Inakaribia hapa. Bila shaka mtazamaji, ndege itatua hapa na ikitua hapa lazima itapigiwa, tunasema ile saluti ama water salute ya itapigiwa.
Water salute, ndio.
Hii inakuwa ni maalum kama heshima pindi ndege inapotua uwanjani. Inafurahisha kwa kweli, na namna hata Wazanzibari wa Tanzania walivyojitokeza kwa wingi sana kuipokea ndege hii, inadhihirisha wazi kwamba wana imani na serikali, lakini hata maendeleo ambayo yanafanywa wanayaamini pia.
Kabisa, wananchi wamejitokeza kwa wingi, na toka tumefika hapa ilikuwa ni majira ya saa 9 saa 10 ile, wananchi walikuwa na bashasha kama unavyoiona hivi sasa, na hii ni kuashiria kwamba Watanzania wako pamoja na serikali yao katika kuhakikisha kwamba wanapokea yale mabadiliko, lakini pia maendeleo ambayo yamekuwa yakifanyika, jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali katika kuboresha miundombinu katika sekta hii ya sekta ya usafiri wa anga.
Yeah.
Lakini wakati Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akitoa hotuba yake pale, ako maagizo kadhaa ambayo amepata kuyatoa na ameahidi kwamba serikali itaendelea kusimamia sera, lakini pia pamoja na usimamizi wa sheria katika usafiri wa anga.
Na imani pia kwamba hata ndege hii kuja kupokelewa hapa ni kutokana na maboresho na ubora wa kiwanja cha ndege cha Zanzibar, ambapo kilianza kufanyiwa ukarabati muda mrefu sana kuanzia miaka 70 mpaka miaka 86 huko ukiendelea kufanyiwa ukarabati, na leo hii tunazungumzia kiwanja bora kabisa Afrika Mashariki. Ni jambo la kujivunia sana.
Jumla ya tuzo 4 si mchezo. Tuzo 4 mpaka sasa zimepata kutolewa katika uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume ambao upo katika visiwa vya Zanzibar huku, na tuzo hizo ni ishara kwamba jitihada kubwa zimefanyika na serikali, marekebisho, lakini kuna majengo mapya bado yanajengwa. Kuna jengo la Terminal 2 la abiria ambalo linaendelea kujengwa pale. Kama utatembea kidogo pale utapata kushuhudia, lakini hata ili kwa jengo la kwanza ambalo limefanyiwa ukarabati humo ndani. Awali Asha, nilikuwa nazungumza na Hafidh hapa, niambia kwamba ndani ni kuzuri sana, sikubahatika kuingia, lakini baada ya hapa ni lazima nami nikashuhudie, nijionee ni kwa namna gani miundombinu humo ndani iko vizuri, imeboreshwa, lakini hata pia wageni wanapokuja, watalii, basi inakuwa ni shangwe na bashasha kweli kweli. Na sherehe bado, shughuli bado inaendelea kupokea ndege hiyo. Utashuhudia wananchi hao sasa wakiwa na bashasha pamoja na shauku kuu.
Na tukumbuke kwamba ndege hii ilitakiwa kutua jana majira saa 10 jioni, lakini kutokana na sababu za tarehe 19, kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa sio nzuri, basi leo tunaipokea kabisa na inatua hapa, inatua kabisa, na kama ambavyo unaweza kusikia shangwe la wananchi wakifurahia kutua kwa ndege hiyo.
Ndio tarehe 19. Asha, nikwambie tu ndege hii imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 300 na fedha hizo zote mpaka sasa tayari zimelipwa, hakuna deni, hakuna mkopo, ni pesa za Watanzania.
Na ni fedha za kinachofurahisha ni kwamba fedha hizi ni za Watanzania. Maanake inatuonesha pia kwamba shirika halifanyi tena kazi kwa hasara, linafanya kwa faida. Na nilisikia pia awali akizungumzia namna ambavyo shirika hili pia limekuwa likichangia kulipa kodi kwa kiwango kikubwa sana, ingawaje watu awali walikuwa wanaona kama ni shirika ambalo limekuwa likitia tu hasara serikali. Imekuwa likitia hasara tu serikali, lakini kwa sasa mambo yanaanza kuwa ni tofauti kabisa. Bila shaka mtazamaji unaishuhudia ndege hiyo ikitua hapa ikiwa inapendeza. Wakati MC akisema pale alisema ndege haipakiwi, inajipakia wenyewe.
Yaani haijabebwa, imekuja yenyewe kutoka Marekani.
Imekuja wenyewe.
Mtazamaji, ni Boeing B787 -8 Dreamliner. Na ndege hii ni kuna aina ya ndege kama hizi hizi mbili zipo tayari, na hii inaenda kukamilisha idadi ya tatu zinazofanana na hii.
Na tunategemea mwaka 2025 tutapokea hapa ndege nyingine.
Haya, sasa hiyo ni water salute.
Na sasa kinachofanyika ni water salute. Ni zoezi maalumu hili kwa ajili ya kuipa heshima ama kuipokea ndege kwa mara ya kwanza ambayo inakuwa imetua. Na zoezi hili pia ni kukumbusha tu kwamba huwa inafanyika pia hata kwa ndege ambazo zilienda vitani. Kitua kwa mara ya kwanza ambayo imetua awali inafanyiwa hili zoezi, na itakayotua mwisho pia inafanyiwa hili zoezi. Kwa hiyo hii ni kama tuseme mfano wake, Mheshimiwa Rais si huwa ana zile saluti zake akiingia za heshima, basi na hii ni heshima pia.
Oh, Tanzania, Tanzania ni furaha iliyoje mtazamaji. Natamani light kama ungepata kuona Watanzania walioshuhudia Ndege hii ya Boeing B787-8 Dreamliner wakiwa na furaha na nyuso za bashasha kuipokea ndege hii ikiwa inawasili. Bila shaka ni marubani hao ambao wameiongoza ndege hii akiwa imesafiri kwa umbali mrefu kutoka nchini Marekani na sasa imetua katika ardhi ya Tanzania, imetua katika ardhi ya Zanzibar, mama Tanzania.
Ya, ni kabisa kabisa tayari imeshatua kwenye ardhi ya Tanzania na tunaona mle namna ambavyo watu wakishusha ndege hiyo, marubani akishusha ndege hiyo, kumaanisha sasa imekuwa ni mali ya Tanzania. Ndege ambayo imenunuliwa kwa fedha za serikali bila mchango wa muhisani wa aina yote. Ni jambo la kujivunia sana na kuona namna ambavyo serikali imedhamiria kulifufua shirika la ndege la Tanzania. Na kama ambavyo umemsikia pale waziri alikuwa akizungumzia hata maboresho ambayo yatafanywa katika viwanja vya ndege vya kule kisiwani Pemba, na hii ni kufungua fursa zaidi za kiuchumi ambazo zipo pia kule kisiwani Pemba. Kwa tunaamini ujio wa ndege hizi ama mwendelezo wa ndege hizi itasaidia pia hata kuongeza ajira kwa Watanzania. Kwa sababu tuna idadi ya marubani wasiopungua kama 108 hivi Tanzania. Marubani 108, manake kama ndege zinaongezeka tunahitaji vijana zaidi kwenda kusomea fani hii, ama sio?
Kabisa. Na ndege hii kwa kimombo anasema ni multi purpose, ni ndege ambayo itabeba abiria, lakini ni ndege pia ambayo itabeba mizigo. Abiria 262, lakini pia ina uwezo wa kubeba mizigo kuanzia tani 15 mpaka tani 20.
Ya kuanzia mpaka 20.
Ni raha iliyoje kwa Tanzania.
20.
Na ni ndege ya masafa marefu hii ambayo itakuwa na uwezo wa kusafiri kuanzia saa 14
Ya, ni masafa marefu ambayo inaweza kusafiri kwa masaa 14 mpaka 20 hivi, mpaka 20.
na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani sasa Tanzania inajiandaa kwanza katika soko la ushindani pia kusafirisha bidhaa. Tanzania kuna mazao mengi yanalimwa ambayo hayapatikani kokote, si ndivyo? Na kupitia sasa kusafirisha abiria, lakini pia hayo mazao, basi mapinduzi makubwa yanaenda kufanyika katika sekta ya anga, na ni ngazi hizo zikiwa zinawekwa tayari sasa.
Na umesikia Violet, katika kuiboresha ama kuiboresha sekta ya anga, umesikia viwanja kadhaa kule Tanzania bara pia ambavyo vinajengwa, ikiwepo kiwanja cha Msalato kule ambacho ndicho kinajengwa sasa hivi. Hii ni kuhakikisha kwamba serikali imedhamiria kuona usafiri huu, kwa sababu tunaamini usafiri ama usafirishaji ni njia moja wapo ya uchachu ya uchumi kukua. Bila ya kuwa na miundombinu imara usafirishaji, mambo hayawezi kuwa sawa kabisa. Hapo umesikia kuna sehemu ambazo zimejengwa kwa ajili ya usafirishaji wa mazao. Kwa hiyo hayo mambo yote kama hatakuwa hayajakaa sawa sawa, maana yake miundombinu kama itakuwa haiko sawa, maana yake kuna mambo hayawezi kwenda vizuri pia.
Sasha, nimependa kitu kimoja. Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, wakati wa hotuba yake amelisisitiza shirika la ndege la ATCL kwamba safari zile za kimataifa basi ziwe zinapitia hapa Zanzibar kwa sababu sifa zote zipo. Ni kiwanja cha kimataifa cha ndege cha kimataifa, na mpaka sasa tuzo chenye ubora mkubwa, ikiwa kimepata tuzo kutokana kwanza na utoaji wa huduma bora Na kinaingia hata kwenye ushindani sasa wa viwanja vile vya kimataifa na kuifanya Tanzania inaendelea kung'ara.
Kiwanja chenye ubora tunasema. Kabisa.
Kama wageni wengi watakuja kupitia kiwanja hichi kuja Tanzania wakivutiwa kutokana na sifa za kiwanja kizuri cha ndege cha kimataifa, basi ni imani yangu hata watalii nao wanaenda kumiminika wakishuka Tanzania.
Ya, na hilo ndio jambo muhimu sana ambalo serikali pia imekuwa ikilipigania, kwa sababu tunaona namna ambavyo Mama Samia anautangaza utalii, lakini tunaona.